Wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala khairi khalqika wa anbiyaik wa khairi rusulik wa rahmatika lil alamin Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu jalla wa ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mwezi mtukufu wetu wa Ramadhan. Kwanza kabisa tunamhimidi Allah jalla jalaluhu. Na kwa nini tusimhimidi Allah? Neno la kwanza alilolitamka Adam, Allah anamuumba Adam alayhi salam. Baada ya kumaliza kumuumba Adam anachemua, anasema alhamdulillah. Allah, Allah jalla jalaluhu. Sikiza vizuri ndugu yangu, anapokea jawabu Adam ya kumwambia yarhamukallah. Adam anaumbwa na Allah, baada ya kuumbwa anachemua, anasema alhamdulillah, anajibiwa yarhamukallah. Hivyo neno la kwanza alilotamka baba yetu Adam ni alhamdulillah. Neno la kwanza katika Qur'ani baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, unaanza kwa kusema alhamdulillah. Unasema alhamdulillah au husemi ndugu yangu? Sura ya kwanza katika Qur'ani ni Suratul Hamd, ambayo ni Suratul Fatiha. Mwanadamu, wewe na mimi Waislamu, Mtume asema anapochemua mmoja wenu, Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi maneno kwa hawa ya nafsi yake. Asema yoyote anayechemua kati yenu basi aseme alhamdulillah, na aliyoko naye anayemsikia kuwashasema alhamdulillah anamwambia yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Utukufu ulioje shekhe! Kwa kila kheri jema linalokufika sema alhamdulillah. Kwa kila ambalo unaliona pengine jambo la dhiki, huzuni, shida, tabu, pia sema alhamdulillah. Utakapofikwa na shida yoyote ile uionayo kuwa pengine haitatuliki, enua mikono kwa Allah, mwambie ya Allah, ya Rabbi, e Mola wangu mlezi. Na kuwa na yaqini yeye anakujibu, anasema ya abdi, e mja wangu, sal tu'ta, omba upawe, omba upate. Kuwa na yaqini. Mtume asema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, sallu ala rasulillah. Mwombeni Mwenyezi Mungu huku mkiwa na yaqini Kwa sisi Mwenyezi Mungu anatujibu dua zetu, anatutakabalia dua zetu, anatutimizia matakwa yetu. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, mmeandikiwa saum, mmefaridhishiwa saum, mmelazimishwa saum kama walivyolazimishwa kaumu kabla yenu, kama walivyofaridhishiwa wale ambao wa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa. Mtu anapokuwa ameingia katika saum ajue kuwa ameingia katika takwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii hadithi anatueleza Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Hapa tukumbushana, unapomtaja Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, unaposikia tu kuwa Mtume Muhammad amesema, unapolisikia jina la Mtume Muhammad, haraka msalie kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Unaposikia wametajwa mitume wengine, mathalan Isa, Musa, sema alayhim assalam au alayhi salam. Unapomsikia sahaba yoyote ametajwa, unasema radhiyallahu anhu ama radhiyallahu anhum, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Sisi watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa tunawatukuza masahaba wote wa Mtume. Siri zao hakuna anayezijua isipokuwa Allah, mema yao hakuna anayejua isipokuwa Allah. Hivyo anapotajwa sahaba yoyote unasema radhiyallahu anhu. Abi Dharr al-Ghifari anasema, huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam aliniambia, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan. Asema Abi Dharr al-Ghifari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, mjumbe wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliniambia, mche Allah popote pale ulipo, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha kitendo kibaya kwa kitendo kizuri, kitafuta kitendo kibaya. Wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, na ishi na watu kwa uzuri. Isikize vizuri hii hadithi ndugu yangu Muislam. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote ulipo. Hii ni kati yako wewe na Allah. Popote ulipo mche Mwenyezi Mungu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ya kwanza ni wewe na Mwenyezi Mungu, ya pili ni kati yako wewe na nafsi. Nafuatisha kitendo kibaya kwa kitendo kizuri, kitafuta kitendo kibaya. Ukijiona umefanya dhambi, kosa baya, haraka tenda jema liweze kulifuta. Sasa hii ni yako wewe na nafsi yako. Narudia, ya kwanza, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, ni kati yako wewe na Allah.
Saa zote iambie nafsi yako, inna Allaha yarani, Allah ananiona. Ya pili ni kati ya wewe na nafsi yako, wa atbi'i sayi'ata alhasanata tamhuha, unapotenda jambo lolote baya, ovu, masia, haraka tafuta jambo, tenda jema liweze kulifuta. Wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, naishi na watu kwa uzuri. Hii ni kati yako wewe na waja wa Mwenyezi Mungu, kati yako wewe na viumbe wa Mwenyezi Mungu, kati yako wewe na watu ambao wewe waishi nao. Ishi na watu kwa uzuri. Anza kuishi na watu wa karibu yako. Ishi na wazazi wako shekhe vizuri, na mkeo na watoto wako, majirani na Waislamu wenzio. Isiwe ndugu yangu Muislamu kuwa adui yako wewe ni Muislamu mwenzio. Twamuomba Mwenyezi Mungu atughufirie, maana hivi sasa tunavyoishi imekuwa adui wa Muislamu ni Muislamu mwenziwe. Twamuomba Allah aturuzuku mahaba, awaruzuku Waislamu mahaba, wainuke hivi sasa, wako kwenye ndoto, kwenye usingizi, ajue kuwa mimi kumuua Muislamu mwenzangu ni madhambi, mimi kumuudhi Muislamu mwenzangu ni madhambi, mimi kumkosea Muislamu mwenzangu ni madhambi, mimi kumsengenya Muislamu mwenzangu ni madhambi, mimi kumwendea kinyume Muislamu mwenzangu ni madhambi. Wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan, naishi na kaa na watu kwa uzuri. Katika fadhila za saumu, ndugu yangu, saum, funga inamwokoa mtu kutokamana na moto, kutokana na moto. Mtume asema asaumu junna, saumu ni kinga, itamwokoa mja kutokamana na moto siku ya Kiyama. Saum ni kinga alhabib na moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam, isikie vizuri hii hadithi ya sasa, haimaanishi ni saumu ya Ramadhani peke yake. Unapofunga kwa ajili ya Allah, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atamuokoa uso wake kutokana na moto kwa umbali wa miaka 70. Umbali huo kwa kufunga siku moja lillahi, siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huwaje ndugu yangu unapokuwa wewe unafunga mwezi mzima wa Ramadhani kwa ajili ya Allah, kwa ajili huu ni mwezi wa Allah, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwa ajili Mwenyezi Mungu ndio aliyesema kutiba alaykumus siyam ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa, mmeandikiwa kufunga Ramadhani. Wafuata amri ya Allah, humridhishi mwanadamu, humridhishi kiumbe, unamridhisha Muumba jalla jalalu. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa unafunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Allah anakuokoa na moto, huwaje ikiwa wewe unafunga mwezi mzima wa Ramadhani? Na fadhila hizi za kufunga siku moja zinaingia katika funga za sunna na katika funga za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunakumbushana ndugu zangu daima, Jambo hili sisi tumeshindwa na ukhti zetu, tumeshindwa na wake zetu, tumeshindwa na mama zetu. Utakuta mara nyingi wanawake ndio ambao wamezoea Ramadhani kisha wafunga sitmi Shawwal, siku sita katika mwezi wa Shawwal, wanafunga Jumatatu na Alhamisi, wanafunga Ayyam al-Bid tarehe 13, 14 na 15. Tumuombe Allah na sisi atujalie iwe wewe kila Jumatatu na Alhamisi unajitahidi kufunga, unapeleka SMS, unatuma katika WhatsApp kuwakumbusha ndugu zangu kuwa bwana sasa ni tarehe 13, 14 na 15 katika miezi ya Kiislamu. Tumuomba Allah atutakabalie ibada zetu, swala zetu, saumu zetu, zaka zetu, sadaka zetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wabayinatin min alhuda walfurqan. Wewe ni msamehevu, wewe Allah ni afuu. Kikapu kimesafishika. Akamwambia naam, mkeo ni bin Adam, yeye hukosa. Lazima watu wafahamu kuwa mume hukosa.